Bila shaka tuko katika eneo hili la Kisii County, mahali ambapo unaelezwa kwamba kulikuwa na mkasa wa moto. Ni wiki moja tu baadaye ambapo tumeweza kurejea ili kufahamu ni yepi yanayojiri haswa wakati huu ambapo tumemaliza wiki moja, ikiwa wamepata afueni, ikiwa wameweza kufidiwa. Tungependa tu kujua kutoka kwa wenyeji ambao waliweza kuathirika na janga ama na moto huu ambao uliweza kuchoma maeneo mengi, haswa kwenye vitu vyao ambavyo ni mali mengi, na hiyo tungependa kujua kwamba ni yepi yanayojiri hivi sasa. La Kisii County, mahali ambapo unaelezwa kwamba kulikuwa na mkasa wa moto. Ni wiki moja tu baadaye ambapo tumeweza kurejea ili kufahamu ni yepi yanayojiri haswa wakati huu ambapo tumemaliza wiki moja, ikiwa wamepata afueni, ikiwa wameweza kufidiwa. Tungependa tu kujua kutoka kwa wenyeji ambao waliweza kuathirika na janga ama na moto huu ambao uliweza kuchoma maeneo mengi, haswa kwenye vitu vyao ambavyo ni mali mengi, na hiyo tungependa kujua kwamba ni yepi yanayojiri hivi sasa. Na bila shaka tuko hapa na yule ambaye ni mwenyekiti wa eneo hili la Jua Kali, ambaye angependa tu kukupea mahusiano ya kwake kuhusiana na vile janga lilivyowakumba na hivi sasa, kwa sababu imepita ni wiki moja, angependa kueleza kwamba ni yepi ambayo yamejiri, ni msaada upi wameupata, ama yale ambao angependa pia kuambia serikali ya kaunti ya Kisii. Karibu mzee, utasema jina lako?
Asante sana. Majina yangu naitwa Ismail Suro Mbati.
Ongea.
Majina yangu ni Ismail Suro Mbati. Ni mwanachama wa hapa. Mimi ni chairman, kiongozi wa Jua Kali Nyangongo Township. Ya kwamba tangu wiki mzima iliyopita tujapata msaada wa kutosha, ya kwamba mwenye alitupea msaada ni kama watatu, mmoja ni Simba Arati, mmoja ni Duke Nyarango MCA wa kwetu, mmoja ni mrefu, mwingine ni St. Jude naye ameingisha mkono kwa kwetu, mwingine ni Patrick Limumba, ndio hao ametupea pole, na wengine watukupea pledge kama Kalonzo. Alisemekana ya kwamba kuna mtu aliambiwa anaitwa HT na mtu anaitwa Maubi watuletee mabati, vitu yetu mabati 100. Hii hatujaona na macho yetu. Kitu ambayo county government ilitu promise hatujaona na macho. Lakini mimi shida zangu ni ile ya kwamba wenzetu wameumia, vitu vyao vimechomwa, wengine wanaendelea kutupora. Tuliona hatuwezi kaa nje, ili wanachama wajikakamua waendelee kufanya marekebisho. Hii mmeona hii mijengo inaendelea, lakini nataka mmoja wetu nayo aongee, kwa sababu sitamaliza kwa watu wote.
Na bila shaka huyu ni mwenyekiti ambaye ameweza kuongea masuala ya kwake pale, na tunaweza tukapata mwingine ili aweze kuingia na aweze kupeana pia, kwa sababu tunasema kwamba pia kike, sauti ya kike inasikika, ataweza kuongea kwa bara abra ili tuweze kujua kwamba ni yepi yaliweza kutokea.
Kwa majina mi naitwa Nora na mimi ni muhusika wa hii moto yenye ilitokea hapa. Pia mimi vitu zangu zilichomeka. Vile mwenzangu amesema, hivyo ndio tumesaidiwa na hao wametusaidia, na kuna wengine wamesema lakini hawajatimiza. Hivyo tumepata hasara kubwa. Gavana wetu angetusaidia ingekuwa sawa. Juu tumeumia sana na hatuwezi timiza hizo hasara yote peke yetu. Tunaomba usaidizi.
Na bila shaka huyu ni mama ambaye ameondoka, amesema pia ombi la kwake kwamba serikali ya kaunti inastahili pia kusaidia ama kujiunga pamoja na wale ambao wanapeana msaada, kwa sababu umesikia kwamba katika kaunti ama serikali ya kaunti pia haijapeana lolote kufikia hivi sasa, na hilo ndilo ombi wanalo. Hebu tupate mwingine pia aweze kutuambia maybe kwa kile ambacho aliweza kulose na kile ambacho aliweza kupoteza, na hivi sasa amepata kitu kipi, amepata msaada upi, na ikiwa alisaidika kidogo ataweza katueleza.
Asante kwa majina, mimi naitwa Geoffrey Onduko, ni mwanajua kali mmoja, okay, ni mwathirika hapa, na mnapoona mimi ninauza vitu kama majiko, karai, pans, masanduku. Pia niko na M-Pesa hapo na vitu nini kama duka, lakini wakati wa moto nilipoingia mali yangu yote yalichomeka, wengine wakituibia na mali yalipotea yote.
Sasa hivi okay, tunashughulika hata ni watu ambao nini tuko na maloni pia tunang'ang'ana, tuko na wanafunzi nini shuleni pia, na hata wale nini ambao nini wametulone hata nini tunawaomba pia wasitupeleke mbio, kwa saizi hatuna kitu. Na ninachukua nini nafasi hii niwashukuru wale ambao nini pia nini wametufika karibu, tuseme kama nini mama yetu hapa nini jirani yetu mama nini St Jude alitufika nini karibu akatupatia kitu kidogo. Mwenzetu Duke the area okay nini MCA naye pia alifika karibu, na MCA mwingine nini ametufika nini karibu ni Kefa Mogaka ambaye ni mrefu pia nini tunamshukuru. Mwenzetu Patrick Lumumba pia tunakushukuru sana kwa maana nawe pia nini umetufika nini karibu kama rafiki yetu. Tuna watu wengi kama nini mwenzetu nini Simba nini Arati ambaye nini aliweka mkono sana, na tuko na promises kutoka nini kwa county, lakini nini hatujaziona vile. Tunaendelea kuumia, tunajikang'ang'ania nini kujenga, lakini zaidi hata nini tuna create madeni kutoka nini kwa marafiki. Unamuomba tafadhali nisaidie hata nini mbao niwekee kitu fulani. Kwa hivyo sisi hapa hivi vile tuko hivi nini tumeumia na hatuna chochote. Vile mliangalia hata kazi nini tangu hiyo nini sisi siku hatujafanya chochote, ni kung'ang'ana vile tutarudisha nini vioski zetu ili tuendelee na kazi. Kwa hivyo naomba pia kwa wale nini wahisani ambao nini wako nje wametutazama, wameona vile tumeadhirika, ukiguzwa nawe pia tunakukaribisha, unaweza toa hata msumari, unaweza toa hata mabati, chochote vile nini okay, nini utasikia. Tunaomba ya kwamba utoe msaada wako, na ninashukuru sana kwa hiki nini kituo chetu.
Haya, bila shaka asante. Pia huyu ni mwingine ambaye ameweza kusema mahojia zake, lakini wacha tupate mwasili ambaye pia kwa Kiswahili, kwa Kizungu anasema kwamba ni secretary ama ni karani kwa Kiswahili kingine, anaweza akatueleza kwamba ni yepi ambaye yeye anahisi serikali ya kaunti inaweza ikatusaidia. Kwa hivyo tafadhali, hebu tumpate hapa aweze kutuambia.
Nami kwa majina naitwa Henry Uru, ni mwandishi hapa katika hii sekta ya Juakali, downtown Juakali Artisan. Msiba uliotupata wiki ambayo inaenda imeisha leo, na tukachomekewa na mali yetu yote pamoja na vibanda na mambo na county. County ilishughulika sababu gari haikuwa karibu, hatutawalaumu sababu walikuja ground asi wakatuita kwa meza tukaongea mahali makosa ilikuwa tukasameana, wakasema wataweza tusaidia na county iko na mipango vile inafanya vitu, wamekuja wameassess, wamekuja wafuatilie mahesabu. Kufikia sasa hawajatenda, lakini tunatumaini ya kwamba wako njiani. Mimi langu ningeomba ya kwamba tulichomekewa kila kitu. Angalia, hata ukiangalia vile tunaendelea kufanya ukarabati ni tunafanya kidogo kidogo ile ambayo tunaweza, sababu hata mabati ambayo tunatumia ni mzee, sababu hatuna huo uwezo. Wale ambao sitaki kurudia, kuna wale ambao walitusaidia, Mheshimiwa Simba, Patrick Lumumba, St Jude's na MCA Duke Nyarango. Tunashukuru na tunaomba ya kwamba wahisani wote, sababu hii disaster haikuwa Kisii peke yake. Nafikiria hata national government ikitusaidia bado tunashukuru, sababu ni mkasa ambao tulipata ambayo imeaffect watu wengi, na saizi ndio hata wengine tunajipanga mambo na watoto shule, mambo na fee. So mi ningeomba ya kwamba wacha watu waingie watusaidie. Mtu akitupea hata msumari kilo moja tunashukuru, akitupea hata mabati moja tunashukuru. Kwa hivyo tumekaribisha watu waweze kutusaidia, sababu hata sisi tukiwa hapa tunasaidiana na watu wengi mambo na masanduku ya back to school tunatakiwa tutayarisha, sababu mwezi ambao tunaenda watatu mtihani inaanza na inahitaji masanduku. Sasa hivi tunaendelea kushughulika mambo na kujenga. Kwa hivyo tunashukuru kwa yule ambaye atakuja, mlango uko wazi. Hata sio siasa. Wakati ambao uko na msiba, yeyote atakuja kukupea pole, unamkaribisha. Kwa hivyo nashukuru sana.
Asante. Huyu ni umesikia kwamba ni karani katika eneo hili la Juakali. Hebu tupate wa mwisho pale ambaye ataweza kupeana hoja zake na akiweza kwa sababu anasema kwamba yeye ndio mweka hazina. Ukiona hata mwili wake unaweza ukakwambia kweli ametosha kuwa mweka hazina. Naweza akatuambia pia mahusia ya kwake.
Kwa majina anaitwa Geoffrey Nyakundi. Mimi ni mweka hazina wa Downtown Juakali Artisan. Sisi ndio wale ambao tuliathirika hapa kupatwa na msiba wa moto, ambao watu wengi waliathirika sana na wengi wao hawakuwa na mfuko wa kutosha ili waweze kujenga at least vibanda vyenye viko smart, lakini hata hivyo tumejaribu. Tumepata usaidizi kidogo kidogo. Kuna wenzetu ambao walitupa msaada, japo kuna wengine walituambia watatuletea, lakini bado hatujauona. Kama kuna msaada tuliambiwa wa mabati 100 kutoka kwa Kalonzo Musyoka, bado hatujaona mwenye alipewa, hatujamuona hapa. Na yeyote ambaye naomba usaidizi kutoka kwake mwenye anaweza kutusaidia amekaribishwa hapa. Yeyote ako na uwezo atupe kitu at least tuweze kujenga hapa na tuendelee na biashara. Wengi waliathirika na hasara ni kubwa sana tulipata, na bado tumelemewa. Yeyote ambaye atahitaji kutusaidia tumemkaribisha. Asante.
Naam, bila shaka ni kufikia hapo nakwambia kwamba wanasema bora ujitume kisha upate hela, na bora ujizatiti na uwe na ile ambayo tunasema kwamba ni hope ama tumaini, ili kwamba uweze kuenda mbele. Kutoka hapa katika eneo la Jua Kali katika kaunti ya Kisii, niite Isaac Leonard. Asante.